Oa.
Bwana niambie ndugu yangu.
Ah, safi mwanangu.
Mambo vipi?
Safi.
Kwanza wapi mnakwenda bwana mchana wote huu?
Hapa naelekea katika shughuli zangu mimi
Eh.
za kilimo.
Osha kwa mkulima siku hizi.
Kuna shamba nalifuatilia pale dukani.
Acha kuendelea sana, mimi naenda kulima sasa hivi.
Sasa sikia mwanangu.
Eh.
Naona siku hizi mambo yamekuwa mazuri. Buti linang'aa nini? Pensi, shati la jinsi, jua kali.
Mambo madogo hayo, unajua watu wa kusini vitu vyetu bwana wewe.
Kwa tuachane na hayo.
Eh.
Juu naona unaanza kutumia mgongo vibaya.
Kwa nini bwana wewe ushaanza? Natumia mgongo vibaya kivipi?
Wewe unajua kabisa serikali uti wa mgongo wake ni kilimo. Mimi nikajua utabeba jembe. Sasa wewe umembeba au sijui ndo msukuma, sijui muhehe, umekuja umepakia huko. Faida gani unapata?
Wewe bwana, kwani wewe umelewa bwana wewe? Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani nakwambia
Mimi hapo unapoona hapa mama yangu alinipa usia. Unaelewa? Aliniambia mwanangu kikua tumia vizuri mgongo wako. Sasa mimi ndo natumia mgongo vizuri, kwa nini uone hapo bwana wewe vipi?
akiuvunja kilo zako na za huyu zitafanana.
Avunje vipi bwana wewe akivunja kwa sababu umeshavunjika kutoka huko. Hapa.
Ndugu yangu, yaani mimi masuala ya kuletea uji niko vizuri.
Niambie. Kwanza umeona mgongo unapotumika? Huu ndo mgongo unatumika hivi. Sasa kama unataka kusema mambo yako sijui kulima kufanyaje, kwa hiyo unanichelewesha tunaenda kutumia sasa hivi.
Sisi ndo vijana wenzako bwana tunaokaa na wewe kijiweni pale.
Bwana wewe kashauri kaka yako, mbona kaka yako juzi alimbeba mtoto, mbona kusema kashauri kaka yako, naomba niache bwana wewe.
Ah, nenda huko.
Cha.
Watoto wanapenda kupakamia mizigo haya. Tumeenda kumpima juzi ana kilo 60 sijui. Kumbe ni uvimbe ule, kambeba mtoto watu kamwachia uvimbe kamuongezea kilo karibia 45, za kwake 25.